Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukamalizia mpaka mwisho. Ni maandiko mengi ambayo yanaonesha taifa la Israeli lilifahamu namna gani ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu kubwa kama tatu. Sababu ya kwanza, yeye ndiye muumba. Tumesoma ya maandiko mstari ya kwanza, nasema yeye ndiye aliyeumba, akaweka mianga mikubwa ya mchana ambayo ni jua, usiku akaweka mwanga mkubwa ambao ni mwezi na mianga midogo midogo ambayo ni nyota. Jamani, amina. Akaumba bahari, akaumba mito, akaumba milima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sababu ya kwanza kwamba peke yake yeye ndiye muumba, hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kuumba. Binadamu anatengeneza lakini hawezi kuumba. Tofauti ya kuumba na kutengeneza ni hii: Mungu aliumba pasipo kutumia kitu, kwa neno lake alitamka, kwa uwezo wa Roho vikawepo pasipo kutumia material yoyote. Lakini kutengeneza ni binadamu anatengeneza kitu kwa kupitia material ambayo tayari Mungu alishaumba. Tofauti ya hiyo hapo. Mungu anaumba from nowhere, pasipokuwa na chochote kile aliumba, akaumba mimi na wewe tukawepo. Jamani, amina. Lakini binadamu anatengeneza kwa kupitia material fulani. Hii kinanda ni material fulani, yamkini ni ya miti, mengine yamechimbwa kutoka ardhini, ni madini yakachanganywa, ikapatikana kinanda hiki hapa. Lakini Mungu alipoumba hakuchukua material yoyote. Ndio maana anasema nchi ilikuwa giza tena utupu, ila alitamka tu. Jamani, amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake mkuu wa kuumba. Hatapatikana Mungu mwingine ambaye anaweza kuumba. Hatapatikana mwanasayansi au profesa gani yoyote mwenye uwezo wa kuumba. Wote wakijiinua kwa uwezo wa Mungu amewajalia hekima na maarifa, wataishia kutengeneza, lakini sio kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kwanza, kwa sababu pekee ndiye muumba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pekee ndiye muumba wa kila kitu. Sababu ya pili ya kumshukuru Mungu ya kwamba yeye ni mpaji wetu wa kila siku. Hajatuumba tu akatutelekeza. Tofauti na wababa fulani, akisha haribu anakimbia na ujauzito anaacha. Atakuja kutana na mtoto ukubwani, nasikia ndio baba yangu niliambiwa. Lakini Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo kuna binadamu anaweza akasababisha jambo alafu akakimbia akala kona. Lakini Mungu anatuumba, lakini bado anahusika na maisha yetu kutuhudumia. Yaani yeye ni mpaji wa mahitaji yetu ya kila siku. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunamshukuru. Sababu ya pili ya kumshukuru kwa sababu yeye ni mpaji, ni mtoa riziki. Hatuachi tu kwa sababu ametuumba akatutelekeza, anatulisha, anatupa mvua, anatupa hewa safi, anatupa maji, anatupa mahitaji ya kila kitu. Yeye ndio mponyaji wetu, yeye ndio mlinzi wetu. Kwa sababu hiyo tunapaswa kumshukuru. Jamani, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya tatu, kwa nini tumshukuru Mungu? Historia inatutaka tumshukuru. Jamani, amina. Kuna watu hapa wameandika historia, si ndio? Nikiuliza hapa nani ameponywa katika wiki iliyopita, hebu nyosha mkono kama kuna kitu Mungu amekutendea katika wiki iliyopita. Na ni mmoja tu. Nyosheni wote ambao Mungu amewatendea kitu, si ndio? Kuna kitu una uhakika Mungu amekutendea, unao uwezo wa kuwaambia na wengine, si ndio hivyo? Mimi mwenyewe kuna kitu Mungu amenitendea. Sasa pale Mungu alipokutendea ni historia imejiandika. Hiyo historia imejiandika kwamba kuna kitu Mungu ametenda.
Unapaswa kuwaambia watu wengine na utasimulia watu wengine. Kwa hiyo historia inatutaka tumshukuru Mungu. Historia ya taifa la Israeli, namna ilivyoanzishwa, ilivyotolewa utumwani kwa mkono mkuu wa Mungu katika taifa la Misri, kwa mkono wa nguvu. Tumesoma hapa, maandiko yanasema jinsi Mungu alivyowatoa, akawaangamiza wafalme wa Misri kwa mapigo makuu, akawaangamiza wafalme waliokaa njiani mle. Maana walipokuwa wakipita kwenda Kanaani, walikuwa wanakutana na mataifa yenye nguvu yakiwazuia. Mungu akawapa nguvu. Taifa lililotoka utumwani halijawahi kuona na jeshi la mgambo linapigana na taifa ambalo lina makomando na majitu makubwa. Jamani, haleluya! Wanaangusha ngome kama za Yeriko. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekaniki kwa akili ya kibinadamu. Mtu ambaye ametoka jela, ni mtumwa, anawezaje kupambana taifa kubwa kama lile? Anawezaje kuangusha majeshi na wafalme wakubwa kama wakina Anaki, wakina Sihoni? Kwa hiyo Mungu aliyelipigania taifa la Israeli, historia ikajiandika vizazi na vizazi. Ndio maana wanaimba zaburi hii kwamba mshukuruni Bwana, wengine wanaitikia fadhili zake ni za milele. Aliyelianzisha taifa la Israeli, fadhili zake ni za milele. Aliyempiga mapigo 10 Farao, fadhili zake ni za milele. Na wewe unaweza kumshukuru Mungu aliyekutoa mapepo juzi, aliyekuponya magonjwa juzi, aliyekuondoa kwenye mateso na msongo wa mawazo, maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tayari kama historia ya taifa la Israeli inavyomtukuza Mungu, na wewe katika maisha yako Mungu ameweka historia. Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo historia inatutaka tumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale Mungu anapokutendea ni historia inaandikwa. Kuna watu mmeandika historia kuanzia jana, kuanzia juzi. Kuna wengine mmekuja leo tu, lakini Mungu ameandika historia katika maisha yako. Kwa hiyo historia inatutaka, inathibitisha kwamba kuna Mungu ambaye tunapaswa kumshukuru. Jamani, haleluya! Tuna Mungu ambaye tunapaswa kumshukuru. Mimi historia ya maisha yangu inaniambia hata siku nikifa ya kwamba James Mabula alishawahi kupata ajali tatu na zote ya kufa hata kuchubuka, nikatoka na dunda ni mzima. Kwa nini nisimshukuru Mungu na simtumikie Mungu? Kwa nini nisimtumikie Mungu? Siku ya kwanza nimeona nani mfumo wa breki umekatika, tairi gari inajiburuza na niko spidi saa 9 usiku, nikasema Yesu niokoe, bado nataka kukutumikia. Mzee anajua mambo yangu kwamba kweli mpaka sikosei, akasema ili jembe halifi. Ile gari iligeuka zaidi ya mara tatu ikapinduka, anakuja kushtuka imeruka vichaka kama mita 50. RTO wa Shinyanga alikuja akajiuliza mara mbili, wanauliza wewe kijana ni nani? Ni nani? Na nimevaa simple tu, nimevaa jinzi yangu raba na t-shirt, kwa hiyo huwezi kujua kama ni mchungaji. Wala sijavaa hata kitambulisho. Wewe ni nani mpaka umepona kwenye ajali hii? Na waangalia nacheka. Mwisho wa siku nikasema mimi ni mchungaji, nilikuwa naenda Simiyu na kesho kuanzia saa 10 nina semina. Nina semina kanisa la TAG pale Simiyu. Kwa hiyo historia ya maisha yangu inanifanya nimshukuru Mungu, maana nimemuona Mungu kwamba yeye ndiyo mwokozi wa maisha yangu. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapotutendea tusiwe kama wale Waisraeli 9, wale wakoma 9 ambao Mungu aliwaponya hawakurudi kusema asante. Mungu anatutaka tuwe kama yule Msamaria ambaye alirudi akaanguka mbele za Mungu, alianguka mbele za Yesu akasema asante, umeniondolea aibu, umeniondolea hali ya kukataliwa, umeniondolea hali ya kutengwa na jamii. Leo hii ninaweza nikachanganyikana na watu wengine, leo hii naweza nikahudhuria vikao vya mtaa, leo hii naweza nikakaa mbele kanisani na mimi nikachangia mada na mimi nikasema hiki nikaheshimika, maana ukoma ulikuwa unanitenga na jamii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii mmejaa Roho Mtakatifu. Mungu anaenda hata ameweka roho za hekima, roho ya maarifa ndani yenu. Mtaheshimika na jamii zenu, mtaheshimika na familia yenu, mtakuwa na utisho, hamtanyanyaswa tena, mtakuwa watu wa maana. Lazima mjifunze kumshukuru Mungu. Binadamu sisi ni viumbe wa ajabu sana, tunajua tu kupokea hivi, lakini kutoa Sisi wa kupokea tu, nipe nipe, Bwana naomba. Lakini huyu Mungu anataka siku nyingine ukae unasema tu asante Yesu, uanze kukumbuka maisha yako kuanzia pale unapata ufahamu mpaka leo hii. Kumbuka yale mema. Ndio maana alipokuwa anawatoa Waisraeli anawaambia mtanikumbuka, mtakumbuka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, neno kumbuka limerudia mara nyingi, maana anajua binadamu ana matatizo ya kusahau wema wa Mungu na hajui kushukuru. Mungu anasema mtakumbuka. Mungu anakutaka umkumbuke, umshukuru. Na kushukuru ni tendo linaloendelea, ni tabia. Utakapozidi kuishi maisha mazuri ya kumwishia Mungu na kumtumikia, hiyo ni shukrani kubwa kuliko kusema asante leo ukalia alafu kesho ukabadilika. Mungu anataka maisha yako yamshukuru, maisha yako yaseme asante kwa kumheshimu, maisha yako yaseme asante kwa kufuata njia zake, maisha yako yaseme asante kwa kufuata neno lake, maisha yako yaseme asante kwa kumtumikia. Jamani, amina. Sio unapona ndio unaona sasa hapa ndo nakula bata vizuri, walai tena subhanahu wa ta'ala. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kutwanga bata tu, nishapona. Hapana, umepona useme sasa, Yesu, kwa sababu umeniponya, nitakushukuru kwa kukutumikia. Jamani, amina. Nitakushukuru kwa kuishi maisha safi. Nitakushukuru kwa kutoa mwili wangu kuwa dhabihu ya kukupendeza. Mungu anataka shukrani hiyo. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasikitika sana. Yesu alisikitika akasema, jamani, si walikuwa 10? Walikuwa 10 walioponywa, amerudi mmoja. Akambariki akasema, enenda, imani yako imekuokoa. Haleluya! Hebu mshukuru Yesu kwa maisha yako kuanzia sasa. Maisha yako yaishi shukrani, yatoe matendo ya shukrani mbele za Mungu, na Mungu lazima atasema imani yako imekuokoa, atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame hapo ulipo. Sitaki kukuchosha leo, nataka tutoke tu mapema, ila nataka tupate wimbo wa kuabudu, alafu mshukuru Mungu. Utaka umshukuru Mungu, alafu uweke nadhiri kwa Mungu wako, useme neno na Mungu wako ya kwamba kwa sababu amekutendea utaendelea kuwa mwaminifu kwake, utaendelea kumtumikia yeye, utaenda kumwishia yeye, utaenda kutoa mali zako kwa Mungu wako, utatoa nguvu zako kwake, utatoa muda wako kwake kama shukrani. Msione sio wengine tunamtumikia Mungu ni kwa sababu historia inatutaka ya maisha yetu. Mimi kama baba yangu asingeokoka, yani mwili wangu ungekuwa umeshajaa chale mpaka kwenye ulimi. Kwa hiyo jinsi yule mzee alivyokuwa anapenda mambo ya kishirikina. Na namshukuru Mungu baada ya kuamua kumwishia Mungu, hata zile chale za mgongoni hazionekani. Yaani mimi ukinikagua mwili wangu sasa hivi hata chale moja huoni. Lakini kama Mungu asingelimuokoa yule mzee, hey, sijui ndo ningelisishwa matunguli, sijui ningelisishwa vipi. Tupate wimbo wa kuabudu, alafu kila mtu atamshukuru Mungu.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amen. Kwa maana fadhili, maana fadhili zako
Kwa maana zako zadumu